Shahada ya heshima maarufu kwa Kiingereza honorary degree iliyopewa wabunge Oscar Sudi, Didmus Barasa na John Waluke imezua mjadala na kuvutia shutuma kutoka kwa taasisi mbalimbali ikiwemo taasisi ya wahandisi humu nchini. Kulingana na taasisi hiyo, baadhi ya shahada na mataji ambayo hukabidhiwa wasomi kutokana na muda mrefu wa kusoma na mafanikio katika masomo ya juu. Na sasa taasisi ya wahandisi inasema imekerwa na hatua ya mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi ya kutumia taji la mhandisi licha ya kuwa na uzoefu huo. Je, utoaji wa shahada za heshima umepita ama umekosa uadilifu?
Oscar Sudi alipewa shahada ya heshima ya uongozi na usimamizi katika chuo kikuu cha Northwestern Christian University, hatua ambayo imevutia kila aina ya usemi kuhusu utoaji wa shahada hizi zenye hadhi ya juu.
Northern West University imetambua watu wenye wangetambulika. That's why unaona Wanaina anafurahi na pia aligraduate last year. Sasa yeye ukimwona hivyo ako na degree pia. Na ako na degree kweli, kwa sababu huyu mzee alianza kuuza kuku na mayai, maandazi, mpaka akajenga building town. Sio ni degree? Sio ndio? That's the real degree.
Shahada ya heshima maarufu kama honorary degree hutolewa na vyuo vikuu baada ya kuondoa masharti yanayohitajika kwa mtu kuhudhuria masomo darasani, na badala yake hutolewa kwa heshima kwa mtu ambaye mchango wake umekuwa wa manufaa katika chuo, jamii na taifa. Pia hutolewa kwa watu ambao wamekuwa na mafanikio ambayo si ya kawaida kuwafikia. Kutolewa kwa shahada ya heshima hutegemea sera za kila chuo kikuu pamoja na matakwa ya usimamizi wa chuo. Kamati maalum ya chuo ina jukumu la kutoa shahada hiyo, na hilo hutimia baada ya majina ya watu kupendekezwa na ukaguzi wa ufanisi wao kuchunguzwa. Mara nyingine umma huhusishwa kutoa maoni na pia taarifa kuchapishwa kwenye gazeti. Taji ambalo Sudi anatumia la mhandisi limezua tetesi katika taasisi ya wahandisi nchini.
So when we saw that certificate indicating Honorable Engineer, and you know this is not someone in the engineer's register, we say this is a joke gone too far. So that is quite offensive because it breaks the law. And by the way, the penalty for breaking the law is a penalty of half a million or 2 years imprisonment, or both, under the Engineers Act 2011.
Na huku heshima aliyopewa Sudi ikizua tetesi, vyuo vikuu pia vimewahi kutoa shahada kama hizi kwa watu mashuhuri. Chuo Kikuu cha Nairobi kilimpa Profesa Wangari Maathai shahada ya heshima kwa kulinda mazingira. Rais Mwai Kibaki pia alipewa shahada ya heshima mwaka 2004 sawia na Dr. SK Macharia, mmiliki wa Royal Media Services, kwa kazi yake ya uhisani. Wengine ambao wamepewa shahada za heshima ni pamoja na aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan, Dr. Julius Gikonyo na marais Jomo Kenyatta na Daniel Arap Moi.
We have different categories. We have graduate engineers, we have professional engineers, we have consulting engineers, we have accredited checkers. Those are the people, when they enter into the register, from the category of professional to consulting to accredited checker, they now rightfully earn the initials ENG before their name. Anyone outside that, it's a joke gone too far.
Mwaka 2023 tume ya vyuo vikuu nchini ilionya wananchi dhidi ya vyuo vikuu vya kidini ikiwemo Northwestern Christian University kwa kuandaa masomo ya vyuo vikuu ili hali havijaorodheshwa na tume hiyo. Chuo au taasisi inayoandaa masomo ya vyuo vikuu bila idhini ya tume ya vyuo vikuu inafanya hivyo kinyume cha sheria. Kwenye tovuti yake, Northwestern Christian University imeeleza kuwa imepewa kibali na inatambulika na Muungano wa Kimataifa wa Elimu ya Kikristo na imewatuza viongozi wakiwemo Didmus Barasa, John Waluke na aliyekuwa mgeni wa heshima katika hafla hiyo ni mbunge wa zamani wa Bahati Kimani Ngunjiri.